Kwanza kabisa ni washukuru sana wananchi wa Shinyanga, lakini pia uongozi wa CCM kuanzia ngazi ya taifa unaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka ngazi yetu ya mkoa chini ya mwenyekiti Comrade Mabala, na wilaya ambapo tunaongozwa na mwenyekiti wetu na kamati ya siasa pamoja na viongozi wote wa CCM kuanzia ngazi ya kata kwenda kwenye matawi mpaka mashina. Hii ni mashineri kubwa ya kusimamia masuala ya uongozi katika nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Mimi nafasi yangu ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Nimekuja kuendelea kushiriki na wenzangu kuweza kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utazinduliwa kesho unafanyika kwa mafanikio makubwa na ushindi kuwa mkubwa wa CCM. Ninawaahidi Watanzania wote na Wanashinyanga wote kwamba mkichagua Chama cha Mapinduzi mtapata maendeleo, kwa sababu mmeona mimi mbunge wenu katika kipindi cha miaka 4 mambo makubwa yaliyokuwa yameshindikana tumeweza kuyafanya pamoja. Lakini zaidi ya hapo tumeonyesha uongozi vipya, ujenzi wa masoko na maeneo mazuri ya kufanya biashara Shinyanga, uboreshaji wa maeneo ya mazingira na viunga vya kuweza kukaa na kupata starehe, lakini pia kupumzikia wananchi, uboreshaji wa maeneo ya ufanyaji biashara na mjumuiko kwa ujumla wa utafutaji wa fursa za ajira na mitaji kwa vijana wa Shinyanga umefanyika kwa kiwango kikubwa. Sikuifanya kazi hii peke yangu, tumeifanya na Dr. Samia Suluhu Hassan, nimeifanya na waheshimiwa madiwani, tumeifanya na wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji, na ndio maana mmeona mafanikio haya. Msione aibu kuwarudisha wenyeviti wangu wa mitaa, vitongoji na vijiji, kwa sababu mafanikio mnayoyaona na Shinyanga mpya ya leo nimeshirikiana nao kuweza kuhakikisha tunafika hapa tulipoifikisha. Kwa hiyo nimetoa vifaa kwa ajili ya chama changu kata zote kuwa na spika kubwa zenye uwezo wa kukaa na chaji kwa zaidi ya masaa 18 na kazi kama ni ngumu masaa 12. Lakini pia zina flash, zinaweza kutumia redio, zinaweza kutumia USB na inaweza kutumia Bluetooth. Kwa namna matumizi yoyote yale ya mikutano na matangazo itapunguza gharama ambazo viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wangeziingia katika kufanya matangazo. Yote thamani hiyo ni zaidi ya milioni 9 ukijumlisha mpaka na mausafiri huko milioni 10. Lakini nimetoa tena shilingi milioni 18 na laki 4 ambayo ni kwa ajili ya kuwasaidia viongozi hawa. Kesho watakuwa na gharama za mafuta kwenda hapa na pale na kadhalika katika kutafuta kura, ili viongozi wangu wasihangaike na njaa kwenye kutafuta kura. Lakini zaidi pia hata uwezeshaji wa mawakala tulifanya wa zaidi ya milioni 10. Hii yote ni kuhakikisha jimbo langu la Shinyanga viongozi wangu wanafanya kazi kwa starehe kutafuta kura hizi, sio kwa maana ya kwamba pesa hizo wanaenda kuzitumia kwa matumizi yao, ndiyo inaweza ikawa, lakini sehemu kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha chama kinawafikia wananchi kila mahali. Kwa hiyo wasichukulie kama ni malipo au ni chochote, hapana. Ni michakato wezeshi ya kuwasaidia kuweza kufanya kazi yao vizuri zaidi. Na mimi na uhakika tunaenda kushinda kwenye chaguzi hizi zijazo, na Mwenyezi Mungu atatusaidia ili kuweza kuing'arisha Shinyanga na kuendelea kupata ushindi wa CCM, lakini pia ushindi wa viti vyote vya rais, diwani na mbunge. Mimi mwenyewe kama mnavyoona kazi, niko imara na niko tayari kuendelea kufanya kazi usiku na mchana, na mama yangu shahidi pale. Asanteni sana. Jamani, hizi ndio kura za Katambi Shinyanga. Katambi oye! Kura za Mama Samia uongozi Shinyanga ndio huu. Shinyanga oye! Haya, mimi naangalia ambao kunichagua, nianzie mstari huu. Nataka nikague leo, naambiwaga oh, Katambi sijui nini na nini nini. Nataka nione leo. Wala sio dhambi kama huko na mimi si fresh tu. Haya, ziko wapi? Mwenyekiti, naomba njoo tukague na katibu samani. Tukague nani ambaye eti wanasemaga eti Katambi apendwi. Nani apendwi? Tuone ziko wapi? Katambi sijui na nini hatushindi. Wapi? Ukienda hata sokoni pale mikono kibao. Uongo kweli? Twende. Mwenyekiti, tukague kura za CCM. Katibu kagua kwa huko. Mwenyekiti wa vijana pia kagua kwa huko. Akitokea hata mtu hapa, wala sio dhambi. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kura za Katambi hizo. Kigogo oye! Nakagua kura za Katambi ziko wapi? Kura za Katambi oye! Natamani niwashike mkono kila mtu. Kura za Samia oye! Hawa ndio viongozi wetu wa CCM. Sasa tuone jamani, hivi hizo kura mbona hata simuoni sasa, yuko wapi?
Eti unajua wapi? Katambi oye! Hii kula za tena wengine wamenyoosha mikono miwili kabisa. Mmeona ngapi? Ngoja tukatoe matokeo pale. Tukatoe matokeo pale. Katambi oye! Mama Samia oye! Au ni hapa? Ni hii nimepewa na mkono. Hii nilifikiri ni hiyo. CCM oye! Hadi baba yangu ananyosha mikono miwili, mmemwona? Hadi mzee kama huyu anampenda Katambi. Katambi oye! CCM oye! Mama Samia oye! Chukulia picha juu pale. Hii jamani, mbona sasa sizioni ambazo hazinitaki? CCM oye! Katambi oye! Naangalia jamani, mbona hamna? Hii bengo wadogo bana. Au mmezificha moyoni? Jile lolo. Haya, mimi narudi kutoa hesabu yangu. Wengine CCM oye! Ni uwezeshaji wa tukizindua kampeni kesho, kila mmoja atakuwa na jukumu. Kwa hiyo usianze kusubiri bajeti kwa mtu, unakuwa nayo mwenyewe, taratibu utafanya. Na vifaa tayari tunavyo. Kwa hiyo tukitoka hapa mwisho tutakabidhi tu kwa itifaki hiyo, lakini tunakuwa tumemaliza zoezi, bosi wangu, au sio? Ili tuweze kwenda kwenye kikao chako kile kingine. Lakini pia sio hapo tu, nilifanya pia kuna viongozi wangu.
Hali yoyote, Mheshimiwa Mbunge, mimi nichukue nafasi hii kushukuru. Tumekuwa na ziara baada ya kumaliza uchaguzi wetu, walau kuwapata wale watakao kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tumepita kata zote 17 na sehemu kubwa ilikuwa ni namna ambavyo watu wanaona kama namna ya kukodi vile vifaa hivi ambavyo leo umeweza kusaidia. Kwa mimi nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo naamini kabisa umetupa nyenzo kubwa ya kutosha kabisa. Tunajua karne ya leo huwezi kwenda kusimama kwamba una mkutano alafu bado ukawa unaongea tu kwa sauti yako mwenyewe, lakini ikiwepo kipaza sauti na nyimbo za shamra shamra inakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Shinyanga mjini, mimi nikiwa mwenye dhamana hiyo, kwa kweli umetuheshimisha sana. Naamini kwamba hilo limekuwa ni mwarobaini tosha kabisa. Tunakwenda kuingia kwenye chaguzi hizi, kampeni zetu zitakuwa ni nzuri, ni vifaa visivyohitaji, yaani wewe ukiisha chaji tu umemaliza, na tumeona mfano hapa jinsi ambavyo kifaa hiki kinafanya kazi. Kwa mimi nikushukuru sana kwa moyo huo na uendelee kuwa na moyo huo. Ndugu zangu, kama tunavyojua ni kweli kwamba kesho tunaanza kampeni ambazo ni kwa siku 6 na tarehe 27 itakuwa ni siku ya uchaguzi. Tulipita kule tukawaambia wale wote ambao bado wanakaidi, mkono wa serikali, mkono wa Chama cha Mapinduzi ni mrefu. Taarifa tunaendelea kuzipata. Mimi niwaombe tu msiendelee kuwa wakaidi. Mtaona ukaidi ule mnaofanya itakapofika tarehe 28. Kwa yule ambaye bado aonyeshi nia ya kuwaunga mkono wale ambao wameisha kuwepo, au ana kasoro, unamjua ulivyomjua, ndiye huyo Chama cha Mapinduzi ambaye tumeisha mleta. Ni lazima tupite kumnadi na kuambia wananchi na wana CCM kwamba huyu ndiye tumewaletea anayefaa kama mwenyekiti wa mtaa au kijiji au kitongoji. Sasa itakuwa ni ajabu kama bado unafika mahala unaendelea kufanya moyo mgumu, alafu bado basi ubakie wewe kama wewe tu na nafsi yako moyoni mwako, lakini bado tunapita kushawishi watu, hapana, haiwezekani bwana, huyu hapana, huyu hapana. Tunaamini tumeisha maliza uchaguzi wa kura za maoni. Tuwaombe chonde chonde, na ndio maana niwaambia kwamba itafika mpaka tarehe 26. Sisi tunaendelea kuratibu tu, tunajua tu wale wote ambao bado hawaonyeshi nia. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Tuwaunge mkono wale ambao tumeisha waleta Chama cha Mapinduzi ili sasa waweze kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye kuweza kushika dola. Ninajua mmekaa muda mrefu sana, nisiwe na maneno mengi.
Viva Mama Samia, viva! Viva Katambi, viva! Viva madiwani, viva! Viva wenye viti wetu wa mitaa na vitongoji na vijiji, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya na siha kukutana hapa tukiwa wazima kabisa.
Lakini niseme tu natambua uwepo wa ndugu mwenyekiti wetu wa wilaya ya Shinyanga mjini wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge na naibu waziri Mheshimiwa Patrobas Katambi, lakini pia dada yetu kipenzi chetu Dr. Mzava, Mheshimiwa mbunge viti maalum, pia kamati ya siasa na viongozi wote, niseme itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Abdulaziz Said Sakala, ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Shinyanga mjini. Ndugu zangu, niseme machache. Kwanza kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila kabla nisipomshukuru Mheshimiwa mbunge Patrobas Katambi. Hiki alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Kiuhalisia, Mheshimiwa, umetusaidia sana kwenye swala zima la PA na swala zima la tunapoenda kufanya kampeni zetu, umetusaidia sana. Kiuhalisia, gharama ya kukodi vifaa hivi ni kubwa, na kiuhalisia umetutua mzigo mkubwa sana. Tunashukuru sana kwa niaba ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi la Shinyanga mjini. Lakini tu niseme machache. Sisi kama vijana, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumejipanga tangu nimechaguliwa na takriban wiki mbili zinaenda tatu sasa hivi, lakini tayari tumeshashuka kwenye kata zote 17, tumefanya ziara. Lakini pia jana tulikuwa tuna ugeni wa mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa Comrade Werema. Tumefanya siasa nzuri na safi, hamasa ya kutosha. Ni kuahidi sisi kama vijana kwenye uchaguzi huu tuko tayari kushirikiana na Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake zote kwa umoja wetu na mshikamano wetu, lakini tuko tayari kupokea maelekezo kwa ajili ya ushindi, tena ushindi uliotukuka wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tu niseme machache, humu ndani najisikia fahari kwa sababu kuna vijana wenzangu ambao wamegombea nafasi za wenyeviti wa mitaa pamoja vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe wao. Sisi tunafaidika sana, lakini pia kuna wazee wetu. Nikumbushie machache kwa sababu tunaenda kwenye kipindi cha kampeni. Ndugu zangu, kuanzia kesho tarehe 20 mpaka tarehe 26 niwaombe, manake wengi ni wazee wetu humu ndani na nitakayoyaongea si mageni, lakini wazee wako huwezi kuwaamrisha, unawaamrisha. Na vijana wenzangu waliomo humu ndani ni kwamba kuanzia kesho twende tukahamasishane, tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake, wakereketwa, makada wa chama, lakini na wananchi. Kuna wananchi ambao hawaamani na upande wote. Tufanye ushawishi wa kutosha, watu watoke kwenye kampeni zetu, wajitokeze kwa wingi. Lakini pia niwaombe tukafanye hamasa kubwa tarehe 27 siku ya uchaguzi, tuhakikishe watu wanatoka. Tuna njia zetu za kufanya kuhakikisha watu wanatoka wanaenda kupigia kura Chama cha Mapinduzi. Naamini tukifanya hayo tutaenda kupata ushindi wa kishindo, ushindi uliotukuka. Na imani yangu kubwa, tarehe 27 jioni ama tarehe 28 tutakuwa tumerudisha ama tumetetea viti vyote vya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe wao vinarudi Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa sababu ya muda nishukuru kwa hayo, lakini niseme CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Sana tujitoe kwa hali na mali. Sababu za kushinda tunazo. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kashafanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, hususan manispaa ya Shinyanga. Tunacho cha kusema, tunacho cha kushawishi kwa nini tupigiwe kura Chama cha Mapinduzi. Tunajua kuna baadhi ya mitaa, kuna baadhi ya vitongoji, kuna baadhi ya vijiji wapo wapinzani ambao wanagombea na sisi. Tusiwabeze, tusiwadharau. Kinachotakiwa ni kusimika. Yaani hata kama unamuona kwamba huyu mwepesi, yani we mchukulie kwamba yani huyu sio mwepesi. Yaani nguvu ambayo tutaitumia sehemu ambayo kuna upinzani mkubwa ndio hiyo hiyo tuitumie sehemu ambayo kuna upinzani mdogo. Lakini mkumbuke, hata kama hauna mgombea wa upinzani, hautapita moja kwa moja. Kuna kura za ndio na hapana.
Hatutaki hapana hata moja. Ni lazima manispaa ya Shinyanga, uso wa mkoa wa Shinyanga, tushinde kwa kishindo. Ninawaamini viongozi kwa sababu hamjawahi kutuangusha. Jinsi ilivyokuwa 2019 ndivyo itakavyokuwa 2024. Vijiji vyote CCM, vitongoji, mitaa yote, wale wajumbe wote wa halmashauri wote wawe Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Tunacho cha kuonyesha. Mama Samia ametoa fedha nyingi kwenye afya, kwenye barabara, kwenye mashule, kwenye maji, umeme. Kwa kweli tuna sababu ya kushinda vitongoji vyote, vijiji vyote, mitaa yote. Na Mheshimiwa Mbunge, sisi ni jeshi la Mama Samia. Na sasa hivi hili jeshi ndio liko front. Tunawategemea kura kutafuta shuka kwa shuka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, mtu kwa mtu. Wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapo wanachama wasio wa Chama cha Mapinduzi. Kura zetu Chama cha Mapinduzi peke yetu hazitatosha. Tunahitaji tupate kura za upinzani, tunahitaji tupate kura za watu ambao hawana chama chochote, si wamwe? Kwa hiyo tutafute kura, na mimi naamini baada ya tarehe 27, tarehe 28 tutakutana tugonge cheers kwa ushindi wa kishindo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena, niwatie moyo viongozi wote hawa. Safu hii ya uongozi iko bega kwa bega na ninyi. Wabunge tumepangiwa maeneo yetu, tutafanya kampeni, hakuna anayelala, hakuna anayesinzia, kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshika hatamu, kwa sababu uchaguzi huu ndio msingi wa uchaguzi ujao. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Hebu tunyoshe mkono namna hii. Mama Samia oye! Wenye viti wa mitaa oye! Wenye viti wa vijiji oye! Jamani, mdomo unauma, si ndio? Wenye viti wote mlioko humu, Mungu amesikia dua yetu, amesikia kauli zetu ya kwamba tunakwenda kushinda. Mjihakikishie kwamba nyie ni wenye viti. Ukiwa na mashaka, shauri yako. Mdomo unauma, si ndio? Ukisema huwezi, hutaweza, si ndio? Na ndio maana tunaambiwa hata tukizaa watoto wetu majina tuwete majina mazuri mazuri. CCM oye! Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.